Picha inaongea, picha ina story. Leo kwenye kipindi hiki cha WETechnology, twende tukajifunze kufahamu jinsi gani tunaweza tukapiga picha nzuri zenye muonekano mzuri, picha ambazo mtu akizoom basi inakupa resolution nzuri ambayo itakufanya hadi wewe uweze kuona detail za ngozi. Naitwa Wilson Gasto Jesus Mwanakatwe, ninakukaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa hiki cha WETechnology kupitia chaneli hii pendwa kabisa ya Wake Up TV. Lengo kubwa ni kukujuza, kukuelimisha, lakini pia leo katika kipindi hiki cha WETechnology tutakwenda kudiscuss vitu viwili. Yes, vitu viwili ambapo tutakwenda kuangalia image quality, lakini pia tutakwenda kuangalia picha style. Ninaposema image quality nadhani unanielewa vizuri kabisa, na ninaposema picha style unanielewa vizuri kabisa. Utakwenda kufahamu tofauti kati ya image quality na picha style. Ndani ya picha style utakwenda kuangalia kuna kitu gani, lakini pia ndani ya image quality utakwenda kufahamu kuna kitu gani. Tukiongelea kwa upande wa image quality, image quality ni setting ambayo inakuwezesha wewe kuseti kwenye kamera yako ni kiwango gani cha ubora ambacho unataka kukitumia wakati unampiga picha mteja wako. Setting hii ya image quality ndio inakwenda kukupa wewe, ndio inakwenda kuifanya kamera yako iweze kupiga picha yenye quality. Tunaposema quality tunaongelea ubora wa picha, ina quality gani, kwa kufata rule of third, lakini pia kwa kufata resolution. Kwenye hii image quality tutakwenda kuangalia high quality, normal quality, low quality, lakini pia tutakwenda kuangalia standard quality. Hii image quality inatokana na aina ya kamera. Kuna kamera nyingine zina vitu vitatu ambapo tunasema kuna quality, kuna normal, kuna low quality. Sasa ni vizuri kwenye kamera yako unapokuwa unaitumia, kuna kitu kingine pia, kuna standard. Maanake kwa mfano ukiwa unatumia Nikon, ndani ya Nikon kuna standard, kuna medium na kuna low quality. Sasa kwenye kamera yako unashauriwa zaidi utumie high quality wakati unapiga picha, au yes, sana sana ni high quality wakati unapiga picha. Na kuna kamera nyingine, kuna large image na kuna low image. Kwa hiyo nakushauri weka setting ya large image. Sasa changamoto kubwa ambazo zinawakuta wapiga picha wengi ni capacity ndogo ya memory card ambayo anatumia. Memory card inamfanya yeye afanye convert ya kamera yake ili iweze kupiga picha zenye low quality, ili apige picha nyingi kwa kutumia kadi labda pengine ya GB 2. Sio vizuri kutumia kadi ya GB 2 kwenda kufanya event ya mteja wako. Jifunze kutumia kadi kubwa kuanzia GB 64 na kuendelea, au kifeli kabisa tumia GB 32 ili uweze kuipa uhuru kamera yako kuweza kupiga picha kwa muda mrefu zenye quality kubwa. Jifunze kutumia large picha au high quality kwenye kamera yako. Setting easy, high quality, large, sio normal wala low quality. Sasa kwenye image quality, vitu ambavyo tunavizingatia zaidi na ni muhimu kuvitumia ni high quality au large quality. Kwenye hiki kipengele cha image quality nadhani utakuwa umenielewa. Na kama una swali basi unaweza kuandika swali lako kupitia kwenye comment nami nitakujibu. Twende sehemu ya pili. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tutakwenda kuangalia vitu viwili, kwamba tutakwenda kuangalia image quality, lakini pia tutakwenda kuangalia picha style. Kwenye picha style inakupa ni wewe Nafasi ya kuchagua ni aina gani ya style au ya muonekano wa picha ambao unataka kuutumia kwenye kamera yako. Kwenye picha style tuna landscape, tuna nature, tuna macro monochrome, lakini pia tuna portrait. Sasa hizi ni style za picha ambazo wewe unaweza kuzitumia. Sasa tukija kuangalia hapa, kuna picha ambazo zinakuwa tayari zina rangi nyingi, kama tukiangalia landscape, standard, monochrome pamoja na hiyo portrait. Ni style ya picha ambayo tayari zinakuwa zimekuwa zina color. Lakini leo nitakushauri jambo moja. Unapopiga picha, weka setting ya natural ili kamera yako iweze kubalance color za kitu ambacho unakipiga kutokana na mavazi aliyovaa na location aliyopo. Ukiweka image ya style ya natural, utapata picha nzuri, picha ambayo itakuwezesha wewe kwenda kuifanyia color tena. Lakini kuna jambo moja ambalo nataka nikukumbushe la msingi zaidi. Kwenye kamera yako unapokuwa unapiga picha, jifunze kupiga picha ambazo, jifunze kuseti kamera yako ipige picha kwa upande wa low na sio image. Sijui tunaelewana hapa? Jifunze kufanya setting ya low na sio image. Au ukiamua utaweka low plus image kwenye setting yako. Nadhani kama hapa, kama hivi unavyoona, hii hapa tunasema ni low na hii hapa ni image. Tunaweka low kwa ajili ya kuipa quality kubwa picha, ili utakapokwenda kufanya editing au kufanya color correction au retouching, picha yako isipungue quality, lakini pia ikuwezeshe wewe kufanya retouching nzuri ambayo itakuwezesha na itakuwa nzuri zaidi kwa mteja wako. Picha ya low ina quality kubwa sana kuliko large picha. Picha ya low inakupa nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya retouching ya picha yako kuliko image picha. Kwa hiyo nakushauri kwenye kamera yako seti low na sio JPG au image. Kama nilivyosema kwamba kuna kwenye upande wa picha style kwamba kuna landscape, kuna monochrome, kuna natural, lakini pia kuna portrait. Nimesema weka setting ya natural ili kuwezesha kufanya editing. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kunielewa kwa dakika hizi chache. Endelea kuwa nami katika kipindi hiki ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Kipindi kinachokuja tutakwenda kujifunza kuhusu kufanya biashara ya picha. Ninawezaje kufanya biashara na mpiga picha na mteja wangu? Ninawezaje kupata kazi kwa mteja wangu? Ninamwaminishaje? Hii itakuwa ni vizuri zaidi. Endelea kuwa na mimi, endelea kunisikiliza, endelea kunifuatilia.